Mwenyekiti, mimi bwana nimekuja kuleta swala ndugu zangu hao. Nimeshachoka na tabia zao kwa sababu mimi na mke wangu leo asubuhi tulienda kwenye shamba letu la miogo tukaangalia kule, lakini cha ajabu tukamkuta huyu bwana mtu na mdogo wake wakiwa naiba miogo. Nusu mimi na wakata upanga hawa, isingekuwa busara mke wangu akasema bwana usimkate upanga manake utaweza kufungwa. Twende kwa mwenyekiti ili tuweze kupata haki yetu. Na ndio maana tumekuja hapa. Mwenyekiti, naomba tusaidie kwa hili, maana mimi nikishauawa.
Mwenyekiti, sikiza nikwambie. Yaani tumechoka mpaka kufika hapa, tumechoka na tabia za hawa watu. Ni wezi, ni wezi. Sisi yani sisi tunawalimia wenyewe wanakuja wanang'oa tu miogo shambani. Alafu miogo wanang'oa. Yaani kila siku tunasema miogo inapungua shambani. Kumbe hawa ndio wanaiba. Wanakuja na beseni hilo wamejitwisha. Wanaiba miogo, wanang'oa. Huyu na ndugu yake. Tena huyu amemfundisha ndugu yake tabia mbaya, mtu mdogo ana tabia chafu hapa kijijini. Yani wewe ni mwizi, sio miogo tu. Umeshaenda kwenye majumba watu unaiba vitu ovyo ovyo. Wewe maisha yako yataishia wapi?
Wewe dada koma, wewe unaweza kunifananisha kama mimi mwizi, eh? Kaka mimi mwizi.
Wewe sio mwizi mdogo wangu.
Ngoja.
Ngoja. Haya basi, basi kati.
Wewe mtoto wewe umekosa heshima, atakupiga vibao.
Basi basi basi.
Hata adabu hana.
Tulia. Tulia.
Kwa wakubwa tumekaa hapa, hana hata adabu.
Nitawashughulikia mdogo wangu. Usio na wasiwasi. Tulia tuwasikilize.
Ah. Saa 2.
Nakusikia.
Hakuna vitu ambavyo nimechoka kwenye hichi kijiji kama kesi zako. Hii kesi sasa ya 7 itafika stage saa 2 nitashindwa. Mimi nitamfunga. Na sipokufunga yeye namfunga na huyu mdogo wako.
Samahani mwenyekiti. Mpaka nafikia umri umemlea wewe?
Iko sawa unaniuliza mimi?
Mpaka amefikia umri huu mpaka useme mimi simlei vizuri, umemlea wewe?
Si kwa sababu unaiba.
Hawana hata adabu.
Alafu we binti, nimekumbuka. Juzi ulikuwa kwa Mama Juma. Unakwapua mahindi na kikapu chako.
Mimi mwenyekiti, mimi. Kaka, mimi juzi si nilikuwa kwa shangazi.
Mwenyekiti, huyu juzi unaozungumza wewe, huyu nilimwagiza kwa shangazi yake.
Mwenyekiti.
Huyu.
Huyu. Sasa umemwona muda gani?
Hey.
Mwenyekiti, bora waende jela. Na hisi hata mazao yetu atakuwa vizuri. Waende jela kabisa.
Huyu ndo ameyataka yote.
Tena karibu kunipiga uone. Wewe uache wizi, baba mzima unashinda kulima mashamba.
Niache kidogo. Niache nimshughulikie Ndio.
Yaani kwa chape kwangu. Ah, kachi.
Wafungwe tena kama akajafundishwa hata adabu. Shule haendi, hapo kimuza juu hata hei. Hebu fikiria maisha yake atakuwa bora hata ujitu zima. Kazi tu kuiba. Una taibu.
Kishamba chenyewe kidogo kama usi wa kuku.
Saa 2 usipojirekebisha wewe na mdogo wako mtaenda kuozea Segerea.
Kwa taarifa yako, mimi siogopi jela na hakuna mtu wote hata kwenda jela hapa.
Eh?
Washenzi wakubwa.
Maana serikali yote umeweka kiganjani.
Mla rushwa mkubwa wewe.
Mimi tena.
Fanya kazi yako na wewe. Kila siku tunaleta kesi hapo unazembea. Sasa na wewe utakuja kusema nakatwa mapanga humu ndani utajuta.
Mimi tena.
Na sasa hivi wakiiba.
Eh?
Usipofanya kazi yako wakija kuiba, tutawavalisha tena tunachoma moto na utakuja kushuhudia kifo chao. Twende
Nakwambia mwenyekiti, nikimkuta tena shambani namfyeka na panga.
Eh. Sasa sikilizeni. Hizo kesi zenu mlizimalizie huko huko, mimi nitaleta hata ubani. Na hapa kwangu msije. Waangalie kwanza. Ah.